Jina mimi wananiita Rafael Mayabi Kusimba. Rafael Mayabi Kusimba, ninatoka Shitsitswi sublocation, Butere district. Kwa hivyo area ikiwa Mtatire. Sasa mimi jana hiyo tarehe 20 nilikuwa kanisani, na kanisa iko karibu na Tokeo. Sasa niliona mtu anakuja kuniita, ni mama kwa area, kuniambia kwamba tunapiga simu haingii, nyumba inaanguka. So nikatoka huko mbio na wengine na washirika, tukafika tukapata wanang'ang'ana, lakini hawakuokoa kitu chochote kwa sababu mlango ya ndani tulikuwa tumefunga na kafuli. So alijaribu, hakuna, moshi ni mwingi, mambo ikawakujia mrama. Sasa vitu vikaungua vyote, hakuna kitu ambacho tuliokoa, hata sufuria na kila kitu. Saa hizi niko tu kwa misaada. Sasa ninaomba ya kwamba tarehe 20 hiyo ilikuwa ya kushangaza, mshtuko kwangu jana mwezi wa 7 huu mwendo wa saa 7. Kwa hivyo nimepaki hivyo mpaka wa leo Monday kapaki hivyo. Sasa ikawa kwamba naomba ya kwamba wahisani waweze kunisaidia. Nyumba imechomeka yote, hiyo mabati imekaa pekee, hakuna miti juu. So naomba, mimi ni mpika kura, na mimi ningeomba barasa ya gavana wetu, ninaomba mbunge wetu, naomba hata mama wetu wa kaunti, na tena ninaomba Philip Andako hapa Tinde Mwale waweze kunisaidia ili waweze kuninusuru kutoka kwa hii mkasa. Na sasa tena niko nje na niko na watoto 6 na niko nje hata hivi kulingana na mambo ya huku nyumba, hata nyumba yenyewe vile iliungua huwezi ingia ndani. Ukiingia ndani inaanza kutetemeka juu, inataka tena kuanguka. Sasa tuko tu nje, na tena kulingana na mambo ya huku lazima niwe nje siku 4. Sasa hata hizo siku 4 zikiisha nakaa tu nje bure, mvua ndio hiyo. Sasa niko nje, naomba wahisani wanisaidie. Nafikiri ni hayo, naomba tu, uwezo sina, wanisaidie. Watoto saa hizi wameenda shule wote. Sasa niko tu hapa na mama na majirani ambao walinisaidia jana. Chanzo kimenishinda kujua ni kitu gani, manake mimi hata sijaweka stima kwa nyumba yangu. Tena situmii nyangile hii taa za zamani hizi. Mimi natumia Panda Solar, natumia sijui Sun King, zote tatu zimeungua hapo, mimi natumia hizo. Sasa siwezi suspect kwamba sola hiyo iliweka kwa taa na hii ikatokezea. So na suspect labda kuna mambo tu fiche, lakini ikijulikana vile nimeenda kwa OP wamesema jambo lolote likipatikana nikimbie huko wakuja wachukua hatua. So hatua sijaweza kuchukua. Mambo ya hapa ya mipaka ya hapa na pale iko. Kuna wanunuzi hapa wako wanasumbua kwa mpaka, lakini sasa siwezi sema mapema ni wao, bado ninawachunguza. Labda hiyo ndio naweza tu kusema. Sasa ikiwa nyumba hii imechomeka na ni mchana, sasa hata na watoto hao nikiwa hapa, kama hao jirani wangenilinda jana, sasa ikiwa naweza tena kata na hofia saa hata naona tu heri nyumba iwe imeanza kutafutiwa vile nakuwa ndani, juu huyu mtu kama ni mtu mashetani nini siwezi kujua, lakini sasa kama ni hivyo na sasa hiyo mashetani hao, huyo mtu akikuja wakati niko hapa, hawa labda wameenda nyumbani na mimi wanipata hapa na hawa watoto 6, si wataniua na huyu mke. Sasa naomba tu ya kwamba wangefanyako tu haraka, na mambo mengi tutazungumza nao wakati wa kura, mimi nitawajali, lakini wanitoe hapa nje, kwa sababu hata jana nilisema kwamba mke wangu huyu na watoto waende kwa ndugu yangu huyu Renson, lakini ikawa kwamba ni vigumu mpaka tu hapa kwamba 4 days iishe. Na sasa 4 days itaisha, nimemaliza moja, itaisha imebaki 3 na ni mingi. Sasa mi naomba tu wanisaidie juu hapo ndani ni kuku kuingia pekee, lakini sisi ni nje. So ninaomba tu usaidizi Wafanye hivyo kwa haraka juu naumia. Mimi ni mali ya serikali.
Kwa majina naitwa Violet Mayabe. Jana tulitoka hapa siku akishaka taa moto hata kwa jiko hata kwa nyumba. Chai nilipikia tu pale nje kwa meko. Tukamaliza tukajitengeneza, tukatoka tukaenda church. Vile tulikuwa kwa church sikukuwa vizuri. Nilikuwa tu nimeboeka. Saa kidogo nasikia wanapigia simu, simu iko mteja. Saa kidogo wananiitishia kifunguo ati nyumba inaungua. Tukakuja huku mbio, tukapata mabati imeshika, kila manguo, kila vitu zilikuwa hapo ndani zilichomeka. Nilihuzunika, vitu mingi zilichomeka tu, manguo. Hata vitu zingine zilikuwa hapa nilifaa niende nitengeneze TV na masimu ziliungua zote. Ya kitabu ya kliniki ndio ilichomeka na za.
Naitwa Renson Chitechi na mimi natoka hapa hivi. Hapa ni huyu ni ndugu yangu. Sasa nilikuwa jana karibu saa 7:30 saa 8 hapo hivi, kasikia nduru watu wakipiga because kulikuwa na function hapa kwa kanisa ya ACK. Kuna mama alikufa hapa hivi, mama yetu, lakini walikuwa wamepeleka familia kwa kanisa. So walipokuwa wanatoka sasa huko kupeleka familia nyumbani, na wakaona moto imeshika nyumba, moshi imetoka ndani nyingi kabisa na nyumba inawaka moto. So nduru zikaanza hapo, ndio nilikuwa kwangu, ikabidi nitoke nikuje nione nini inaendelea. Cause matanga tumezika juzi, tena ni nini tena? Matanga ingine imetokea wapi? So kukuja pia mimi nilikuwa so stranded, nikapata moshi imeshika na moto inawaka kuwaka, yani hata ndani kuingia ikawa ni vigumu. So mimi pamoja na mbogi zangu hapa hivi tukajaribu, hata ukiangalia kuna ukuta pale tulibomoa bomoa, tulijaribu tubomoe tuingie ndani, lakini immediately tulipokuwa tunajaribu tubomoe tujaribu kunusuru vitu ndani, ile moto na moshi ikawa excess, ikatulemea. So it just forced us now to surrender to it. Ikaonekana we cannot rescue anything. So vyote viliungulia hapo ndani. Hizi ni misaada tu tumepewa, brother yangu amepewa hizi masufuria na ingine tu amepewa na wahisani, good well wishers. So vile mimi naelewa familia hii vile iko, hawana chochote, hawana mbele, hawana nyuma. So just vile walikuwa wamerequest gava na administrators na wale ambao tumeelect kama kutuwakilisha huko mbele, kuanzia kwa MCA na pia kuenda kwa MP wetu, ukienda pia kwa governor, is not a forcing issue, lakini ni just a request. Wajaribu kuchip in so that wakuwe na ile utu pia kusaidia hawa ambao wamepatwa na shida. Ukiangalia hata huyu mama vile amekuwa hapa hivi, ako mjamzito, hata kitabu yake iliungulia pale. Na imagine how stressful she can feel in such like a condition. So she's too much stressed. Na asipopata ile usaidizi wa haraka kidogo, anaweza kuwa overstressed na inaweza leta hata shida kwa mtoto, trauma kwa mtoto ambaye atakuwa kwa tumbo. So ni hayo tu, ni request ya kwamba please wale ambao wako viongozi wetu na pia well wishers, not only viongozi, hata well wishers pia, let them try to chip in, wasaidiane na Raphael so that at least aendelee kuendelea na maisha vile ilikuwa inatakana aendelee. I think.
Kwa majina naitwa Eugene Ashika. Ilikuwa mwendo wa saa 7:30 hapo, nilisikia nduru nikiwa nyumbani. Kukuja nikapata wamama wamesimama pale kwa gate, wanasema kwamba nyumba ya jirani yangu inachomeka. Kitu yenye mimi nilifanya, tulishikana vijana, hata wenye wako nyuma yangu na wenzangu tulishirikiana nao, tukachukua jembe tukijaribu kupambana kuokoa vitu kwa nyumba ile, lakini ilishindikana.
Moto ilituzidi nguvu, ikachoma kila kitu, hata pressure. Kuna wengine wamejeruhiwa, kuna wenye wale wamepelekwa hospitalini, hata pia mimi ni mmoja wao. Kile ninachoomba serikali ni kwamba waweze kusimama na familia ya jirani yangu huyu, kwa maana yeye ni Mkenya, bado mtamhitaji, na ni ombi langu kwa serikali kwamba wajaribu kutuhurumia juu sisi tumeumia sana. Ndugu yetu huyu analala nje, hasa tunasumbukana kumlinda, na hapa usalama huku haujaimarika. So ningependa kuomba kuanzia kwa MCA wetu kufika hadi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kwamba waweze kusaidia familia ya ndugu Rafael, wakaweze kupata mahali ambapo watajikidhi kimaisha na usalama wao, kwa maana ni pigo kubwa kwake, hata ni pigo kubwa kama sisi majirani. Tunajiuliza kisa kipi ama ni nini hicho tu cha kimsingi ambacho kilifanya nyumba ya ndugu Rafael kuchomwa. Ni hayo tu.